Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Simbachawene pamoja na mawaziri wengine mlioko hapa, Mheshimiwa Brigadia Jenerali John Mbungo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mlioko hapa, ndugu DPP, waheshimiwa ma-DC, viongozi wa vyama mbalimbali wakiwepo viongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, mlioko hapa, ndugu Laurent Ndumbaro, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa sala na dua zenu mnazotupa, watumishi wengine wa serikali mliopo hapa, ndugu watumishi wa TAKUKURU, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze tu kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukutane leo hapa Chamwino, makao makuu ya nchi. Kwanza nimefurahi sana na nimshukuru sana uongozi wa wizara kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa jengo hili la TAKUKURU ambapo ninaamini kabisa haki itatendeka. Nakushukuru sana waheshimiwa viongozi wote kwa kunikaribisha. Lakini leo ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye shughuli ya TAKUKURU tangu nimekuwa rais wa nchi yetu. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii niwashukuru na kuipongeza sana ofisi ya TAKUKURU kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kupambana na rushwa hapa nchini. Hongereni sana. Kama nyote mjuavyo, moja ya ahadi kubwa ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ilikuwa ni kuendeleza vita dhidi ya rushwa. Na rushwa kama mnavyojua ni adui mkubwa sana wa haki. Nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kazi kubwa imefanyika katika kupambana na rushwa, na hili nalisema kwa dhati kabisa, kwa moyo mweupe, kazi mmefanya. Kwa taarifa tu kwa ufupi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita TAKUKURU imeweza kufungua jumla ya mashauri 2256 ambapo mashauri 1926 tayari yametolewa uamuzi na serikali kufanikiwa kushinda mashauri 1013. Hii ni kazi ya TAKUKURU. Aidha, TAKUKURU imeweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 273.38. Narudia, bilioni 273.38 zimeokolewa na TAKUKURU. Hongereni sana. Zikiwemo fedha walizokuwa wamedhulumiwa wakulima. Mnakumbuka kule Lindi zaidi ya bilioni 1.2 nafikiri walikuwa wamedhulumiwa wakulima wa korosho, ufuta na maeneo mengine.
Lakini pia TAKUKURU imetaifisha fedha taslimu shilingi milioni 899. Hiyo ni kazi ya TAKUKURU. Lakini dola za Marekani milioni 1,191,651 walitaifisha TAKUKURU. Euro ni milioni 4,301,399. Nyumba zilizotaifishwa ni 8 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.6. Magari 5 yenye thamani ya shilingi milioni 126 pamoja na viwanja 5. Hongereni sana TAKUKURU. Hali kadhalika TAKUKURU imerejesha mali za serikali zilizochukuliwa na watu binafsi ama taasisi kinyume na sheria, zikiwemo nyumba na majengo 98, ikiwemo Mbeya Hoteli ilikuwa imeshachukuliwa na watu, imerudishwa, ni mali ya serikali. Mashamba 23, viwanja 298, kampuni 3, magara 69. Kazi ya TAKUKURU. Hongereni sana. Sambamba na hayo, TAKUKURU imeweka kwenye zuio kiasi cha shilingi bilioni 52.7, dola za Marekani milioni 55.8, euro milioni 4.3, magari 75, nyumba 41, viwanja 47 na mashamba 13 kwa ajili ya kusubiria kukamilika kwa taratibu za kisheria za utaifishaji. TAKUKURU hongereni. Haya kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Hivyo basi napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza sana TAKUKURU kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kupambana na rushwa nchini. Lakini hata hivi karibuni kwenye mchakato wa uchaguzi CCM mlijitahidi. Kwa hiyo hongereni, hongereni sana. Kwa hiyo niliona nianze na hili kwamba TAKUKURU mnafanya kazi nzuri nzuri sana. Lakini palipo mazuri dosari hazikosi. Zimezungumzwa. Salamu zenu hapa ni kung'ata, lakini Mama Kurusumu aliwang'ata ninyi na alikaa muda mrefu hajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ni kwa sababu ya connection aliyokuwa nayo ndani ya TAKUKURU. Mpaka nilipotoa maagizo kwamba kwa nini hamdili na huyu. Hii inatia picha mbaya ndani ya TAKUKURU kwamba yanapotokea mabaya ndani mwenu hamshughulikiani, na hii inapoteza picha nzuri ya chombo hiki, kwa sababu chombo hiki cha TAKUKURU kinapendwa. Ndio maana kila mmoja anakimbilia TAKUKURU, TAKUKURU, TAKUKURU. Wamekuja TAKUKURU, watu wanakuwa na hofu, ni kwa sababu mnatimiza wajibu wenu, lakini kuna percentage ndogo haitimizi wajibu wao. Ninataka mkurugenzi mkuu udili na hii percentage ndogo ambayo inachafua jina zuri la wafanyakazi wazuri wenye heshima wazuri, hata sura zao nzuri, lakini wanashughulikia masuala ya rushwa ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi, rushwa ni mbaya sana. Rushwa ni mbaya, na rushwa imetuchelewesha sana. Nchi imepoteza mabilioni mengi sana kwa sababu ya rushwa. Ni mabilioni. Kuna miradi mingi imekuwa hewa, miradi inatengenezewa ma variations, cost yake si ya kweli, na wala rushwa walikuwa wafalume kweli kweli, walikuwa hawaguswi.
Na ndio maana mimi nawapongeza wafanyakazi na watumishi wa TAKUKURU ambao kwa kweli percentage kubwa mnajituma vizuri sana. Hongereni sana. Haya mafanikio yote niliyoyataja hapa machache, mmeokoa pesa nyingi. Mmeokoa pesa nyingi. Na kwa hivi karibuni wala hamuogopi kupeleka mtu mahakamani hata kama ni bilionea. Hiki ndicho mimi kinanifurahisha sana. Na hiki ndicho kinanifanya ninawapenda kweli TAKUKURU. Huu haukuwa mradi wa kuja kufungua mimi wa shilingi milioni 143. Lakini hata ukiupiga vizuri hata hiyo thamani iko juu sana. Mimi nimejenga nyumba, ninyi mmejenga nyumba. Na hili siwezi nikalificha, ndio maana nimezunguka hivi nikaangalia, nikasema hapa hamna, hapa tumeliwa. Nikazungumzie wapi? Ofisini. Hapa hapa. Ili Brigadier Generali ujue, nina uhakika kama umejenga nyumba, huwezi ukajenga nyumba ya namna hii kwa shilingi milioni 143. Never. Nilikuwa namuuliza waziri mkuu, wewe unaweza ukajenga hii kwa shilingi milioni? Akasema hapana. Akasema mimi hapa kama milioni 60. Nikacheki mimi nyumbani nimejenga nyumba ukubwa kama huu milioni 40. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunazungumza vizuri. Nilikuwa nawaangalia hao wataalamu, nikasema hawa ni wataalamu wa valuation pia, kwa sababu nimehesabu mabati ya upande huu hayafiki 20. Nendeni mkahesabu upande huu tu. Sasa piga upande huu, piga upande ule, piga na upande huu, zidisha mara 4. TAKUKURU ng'ata! TAKUKURU ng'ata! Tanzania oye! Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa mnayoifanya ambayo ni nzuri sana, lazima muanze pia kujitathmini. Mmeniomba fedha hapa za kujenga ukuta bilioni 1, nyumba 7, bilioni 1. Tulipoamua kuanzisha makao makuu ya Dodoma kwamba wizara zote zihamie Dodoma, kila wizara ilipewa bilioni 1 kujenga makao makuu yake na ikamaliza. Mumuulize Simbachawene hapa, mumuulize hata waziri wenu, hata katibu mkuu wa utumishi yuko hapa Ndumbaro. Bilioni 1 wamejenga wizara pale Mtumba, kila mmoja, kila kitu. Sasa Mgema akisifiwa, tembo huweka maji. TAKUKURU msianze kuweka maji, na hasa kwa sababu TAKUKURU mmekuwa ni chombo ambacho hakiguswi, na hata akipatikana mbaya miongoni mwenu wala hapelekwi mahakamani na kufungwa. Mnatafuta njia, amerudisha, amerecover. Alikave, si angerecover akiwa ndani amefungwa. Kwa nini wengine hawarecover? Sasa mimi nawaeleza kama kiongozi wenu, you should change. And the change should be total change. Mkianzia na kosti za ujenzi. Na kosti hizi nimezisikia zamani kabla hata wewe hujawa mkurugenzi. Mmeokoa fedha nyingi. Ningetamani niwape pesa za kujenga hizo kuta, Lakini si kwa kosti hiyo. Nendeni mkakae tena. Lakini inawezekana watu wako wanaokufanizia variation, wewe umechukua roho, wanaweza wasikupe variation ambazo ni za kweli. Tatu, ukipiga hesabu matofali yaliyoenda hapo unayajua, unapima urefu wa nyumba, unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale, unaangalia na urefu, utajua matofali mangapi yameenda kwenye upande huu, unatoa upana wa madirisha. Na mlango, utajua matofali mangapi yalienda hapa. Unaangalia na vyumba, unaangalia hata kwenye kenji zile mbao zilivyotumika, ulitumia za nchi ngapi, zilikuwa za 2 kwa 6 au 2 kwa 3? Je, zilipakwa dawa au nini? Unahesabu tu, ni simple mathematics. Kwa hiyo mnayemsaidia Brigadier General, hebu kaeni basi vizuri, nisije mimi nikajenga nyumba hapa ya milioni 60 ikawa kubwa kuliko hii. Huyo ataondoka na ninyi mliomsaidia mtaondoka. Huu ndio ukweli, na hata wafanyakazi wanafahamu, sio kwamba hawafahamu, wanafahamu yanayofanyika mengine ya TAKUKURU sio mazuri sana, lakini nakubali kuwa wapo wafanyakazi wa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana, na ni wengi, na wanajitolea, wana sacrifice hata maisha yao. Lakini wapo TAKUKURU inawezekana hata 5% ya wafanyakazi ni ovyo kweli. Sasa wafanyakazi ambao ni ovyo, msiwaharibie hawa wazuri. Sifa hizi zote nilizozitaja hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na wafanyakazi wa TAKUKURU. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Mliamua nifungue nyumba 7 kwa pamoja. Mimi nimeamua kwa heshima ya TAKUKURU kila nyumba itafunguliwa peke yake. Hizi nyumba za Mpwapwa zitafunguliwa na makamu wa rais. Nyumba ya TAKUKURU Manyoni itafunguliwa na spika. Nyumba ya TAKUKURU Masasi itafunguliwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nyumba ya Namtumbo itafunguliwa na Mheshimiwa Mkuchika. Ya Ruangwa imeshafunguliwa na Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hilo jengo la intelijensia atalifungua yeye la hapa Dodoma. Na mimi ya hapa ndio nifungue hii moja ambayo nitaifungua, lakini gharama zake ziko juu. Sizifahamu zingine. Hii gharama iko juu, iko juu, lakini nimeamua kuifungua. Na utakaponiletea cost value ya kuta mtakazozizungusha zote katika nyumba 7, ile cost itakayokuwa nzuri si bilioni 1, nitawapa kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya TAKUKURU. Na nina uhakika haitazidi milioni 500. Mnajenga ukuta wa urefu ngapi kwa ngapi?
Wewe si ulitajwa hapo ukasimama. Mnajenga urefu gani? Zungumza kwa sauti. Ndio maana mnene huyu. Ingawaje kunenepa sio vibaya. Ehe.
Asante Mheshimiwa Rais. Urefu wa ukuta wote kwa ofisi kama ya Chamwino ni mita 354.
Wewe zidisha hivi urefu kwa upana. Usizungumzie juu ya circumference.
Ni square mita 7,800.
7,800.
Ndio.
Itatumia matofali mangapi?
Nitaomba muda kidogo nifanyie kazi.
Ukuta una urefu gani?
Ukuta una urefu wa mita 2.2.
Mita 2.
Ndio mkuu.
Kwa nini unajenga mita 2? Ni gereza.
Hapana mkuu.
Unajua vitu hivi mtawekewa vitu ambavyo ni unnecessary. Mimi hapa urefu wangu ni sentimita 168. Kwa hiyo ni mita moja point something. Mita 2, wewe una mita ngapi?
Mimi na mita 1.65.
Sasa mita 1.65 ukijenga ukuta hivi halafu kaweka na nondo zile za kuchomeka mpaka likafike juu kama unajenga gereza.
Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Na sheria za hapa ukuta hautakiwi kuwa zaidi ya mita 2.
Sawa.
Ndio sheria za jiji hapa. Kwa nini ninyi mnavunja sheria?
Sawa mheshimiwa. Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Unajua hapa mtawekewa mavariation ya ajabu mpaka mtashangaa. Watakwambia hata kwenda chini ni mita ngapi?
Chini tunaweka kozi nne za tofali ambazo zina urefu wa sentimita 60.
Kwa nini unaweka kozi 4 kwenda chini wakati kozi ukijenga matofali kozi 3 ukayalaza, au kozi 2 ukayalaza, mengine ukayasimamisha, yana save the purpose. Wewe nyumba yako utajenga kwenda chini, tena nyumba ambayo sio gorofa, kozi 4.
Hapana mheshimiwa, zile tofali za kulala zinakuwa ni mbili zinafukiwa chini.
Mimi bana najua ujenzi rafiki yangu.
Mheshimiwa.
Tena naomba usibishane.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ninajua ninachokisema. Unaweza ukamdanganya huyo brigadier sasa amechukua sheria ni ngwini. Mimi sio hivyo. Na nimekaa kwenye construction industry kwa zaidi ya miaka 20. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. Niliona hii ni send hii message ndugu zangu kwa mapenzi mazuri tu makubwa nilionayo juu ya chombo hiki. TAKUKURU nawapenda. TAKUKURU nawapenda. Katika kipindi changu cha miaka 5 mmefanya kazi nzuri mno. Kila nilipokuwa nikiagiza kwamba kuna mahali fulani mnakwenda. Hii ndiyo sifa ya TAKUKURU ya chombo hiki. You are so good. Lakini msiruhusu variation za watu wachache. Zitawapotezea sifa nzuri mlizonazo. Ninyi ni super. Huu ndio ukweli unaotoka kwenye moyo wangu. Na wengi wala ninyi sio matajiri, mnaishi maisha ya kawaida sana na maisha ambayo ni very risky. Na ndio maana nilisema hakuna sababu ya ninyi kukaa kwenye nyumba za kupanga wakati ulikopanga huyo huyo ni mwizi, labda ni mla rushwa. Na nilitegemea mkurugenzi wenu mkuu aniombe hela za kujenga nyumba za wafanyakazi. Na kama hilo unaliomba, na kama hilo wafanyakazi wanaliomba, si ndio? Nitatoa bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi. Lakini wasiende kusimamia watu wako hawa. Peleka michoro yako, Wape JKT wakajenge hizo nyumba. Mkuu wa JKT yuko hapa, CDF. Hizi fedha wakupe wewe, watafute kiwanja na mkurugenzi wa jiji atafute hilo eneo, zianze kujengwa nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wa TAKUKURU hapa Dodoma. Sawa jamani? Haya, lakini usiwape hawa. Hawa nimeshawashutukia mimi. Hawa nimeshawashutukia. Wako hapo, niwataja kama wane. Mwingine yuko pale, ameshatoka wa pale, alikuwa peke yake. Wewe mwenye shati la ugoro ugoro, nilikuona umesimama. Mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Hawa achana nao. Umenielewa bana Brigadier General? Nataka wafanyakazi waishi kwa raha. Wanapoenda kwenye kazi yao wakaifanye kama malaika. Anaingia kwenye nyumba yake, anakaa, anakwenda anamshika mla rushwa. Rushwa huwezi ukaipeleka kwa uzembe uzembe, kwa shida shida. Hata kama siku nyingine maslahi yao ni madogo, wameni impress, lakini haijafika vizuri vizuri sana. Tuanze na swala la accommodation. Tuanze na swala la accommodation. TAKUKURU ni muhimu katika nchi hii. Kama tunataka kujenga nchi ya viwanda, nchi yenye uchumi wakati tumeshafika, twende mbele. Chombo kama TAKUKURU ni muhimu. Ni muhimu sana. Na mimi nataka kuwahakikishia sitawaacha, niko pamoja na ninyi. Niko pamoja na ninyi. Lakini hawa wanaopoteza direction, muonyane ninyi kwa ninyi humu. Hicho ndicho ninawaomba. Mkachape kazi, mtangulize masilahi ya taifa hili, lakini pia mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mitume kama Yesu aliuzwa kwa vipande 6 vya rushwa aliyofanya Yuda. Rushwa ni mbaya mno. Mimi nikizunguka kwenye wilaya, mikoa, kila mahali ninapozunguka unaiona hapa kuna rushwa. Unakuta mwanamama analia, amedhulumiwa, labda hajapata urithi wake. Na unakuta chombo cha TAKUKURU kiko pale wilayani. Unakuta wananchi wamedhulumiwa mazao yao, chombo cha TAKUKURU kipo. Unakuta kwenye ardhi watu wanalia, wamedhulumiwa mashamba yao, chombo cha TAKUKURU kipo. Unakuta tajiri mmoja tu anawanyanyasa maskini, TAKUKURU mpo. Na kero hizi ndogo ndogo kwa wananchi maskini zinauma mno, zinauma mno. Na ndiyo ninyi mliumia mlipodhulumiwa viwanja, mpaka mkurugenzi wenu mkuu anakuja kuniomba mimi. Mlikuwa mnatoa pesa tu, mnaambiwa mtapewa viwanja. Miaka mingapi imepita? Sio mitatu, ni zaidi ya miaka mitatu. Ni miaka mingapi? Miaka 7. Watu wameshaweka pesa, ameshachukua kiwanja hamna. Hizo fedha mngekuwa mnazifanizia biashara zingekuwa zimezaa. Na ninyi ndio TAKUKURU, TAKUKURU kwa TAKUKURU. Mnang'ata na ninyi mnajing'ata humo humo. Lakini lingine ambalo ni la msingi sana, TAKUKURU isitumike. Unamuona huyu kwamba huyu anaitwa wa TAKUKURU, mshughulikieni huyu. Kumbe unashughulika kwa sababu ya instruction ya tajiri mmoja. That's very bad. Mtangulizeni Mungu katika kazi yenu, mkazingatie maslahi ya taifa.
Lakini mkazingatie pia utu wa watu. Kashirikianeni na DPP. DPP yuko hapa. Yapo mambo yanachelewa kwa sababu ya kusingiziana TAKUKURU na ofisi ya DPP, kwamba hii kesi haijapelekwa mahakamani kwa sababu DPP hajatoa kibali. Lakini mna kifungu cha sheria nafikiri namba ngapi? 48 hadi 35. Ni ngapi? 15. Kinawapa mamlaka ninyi kupeleka mahakamani moja kwa moja. Kwa nini hamkitumii hiki kifungu mpaka mnasubiri kibali cha DPP? Kila kesi tunasubiri kibali cha DPP. DPP naye ana makesi mengi, na saa nyingine mnapeleka ushahidi haupo, is too diluted. Anawarudishia jarada kwa sababu haoni mahali pa kesi inaweza ikaenda ikasomwa. Sasa niwaombe wakubwa wa TAKUKURU, yale mnayoyaweza kuyashughulikia ninyi bila kuyapeleka kwa DPP, shughulikiani nayo. Msitafute kisingizio cha kutokupeleka mahakamani kwa sababu ya DPP. Yapo yanayotakiwa kwenda kwa DPP, yapo mengine wala hayahitaji. Lakini kazi ya TAKUKURU pia ni pamoja na kuzuia uhalifu. Unapoona mtu anaelekea kwenye jinai na mnaweza mkabloko, do it. Mtu mmemuona amepata rushwa, mlisema ametoa rushwa mtu mmoja kutoka Kigoma, mkaja mkamshikia Dodoma. Nikamuuliza mkurugenzi wenu, huyu ametoa rushwa wapi? Anasema Dodoma. Umemshikia wapi? Dodoma. Nikasema huko kote Dodoma, huko Kigoma hakuna washika watu wako wa TAKUKURU, paka amekukimbia huko paka aje hapa Dodoma ndio mshikie? Na ilikuwa rushwa ijie ya kampeni, si ungemshikia hapo hapo red handed? Anatoa rushwa ijii chooni kule Dodoma, anagombea sijui nini, ametoa kule Kigoma, unamsubiri mpaka uje umshikie Dodoma? Kwa nini ukumshikia hapo hapo ukamsondeka huko huko rock up? Mna magari, mna nyenzo, mna connection, wengine mnajua kung fu vizuri kweli, mpaka unamsubiri tu anatoka Kigoma, atoke Kigoma ije aje Tabora, umemwangalia tu na rushwa ameshatoa huko. Atoke Dodoma aje mpaka Singida, mpaka akafike Dodoma. Is it possible? Mtu anatoa rushwa, mnasema yuko Iji Mtera, mnamwacha mpaka gari linaondoka, anafika mpaka mjini, baadaye unamfuata nyumbani usiku, wewe ulikuwa unatoa rushwa. It's a contradiction. Kwa nini ukumshikia huko na gari ulikuwa unaliona na ulienda pale ukaambiwa wanafanya sherehe ya mtoto amezaliwa? Unasubiri mpaka uje mjini ndio mfate usiku. Maana yake sina unatafuta rushwa. Kwa hiyo mnapodili na watu wa rushwa ni lazima muwe na strategy ambazo ziko well defined, ambapo utakayekuwa unamshika yule au umepata information zako, the information is supposed to be complete, ili ukimshika hatapata mahali pa kumshikia.
Mna hela zenu za rushwa, mnaziita za unga. Siku hizi wala hazitumiki. Inawezekana mnapopewa mnazila ninyi wenyewe kabla hazijafika kupewa adui, kwa sababu nasikia kuna hela zingine zinapotea humo humo ninyi. Nilizipeleka bwana, yule mtu ametoroka nazo. Ninawaomba ndugu zangu wana TAKUKURU, mmefanya kazi nzuri sana, haijafika A lakini angalau B+ mnayo. Sasa katika kipindi hiki kinachoendelea mkapasue mpaka ifike A, ili kusudi tukipeleke vizuri chombo hiki na tuitengeneze vizuri Tanzania yetu. Wapo watu wanazungushwa kwenye uwekezaji, anakuja na hela zake, ametoka nje, kupata tu mahali pa kujenga kiwanda ni shida. Amekuja na hela yake, masharti ni ya ajabu, wanafaniziwa mle maofisini. TAKUKURU ipo. Mifano ni mingi, sitaki kuizungumza yote, lakini ni ukweli pia kwamba yako mengi mmeyafanya. Niliyoyataja haya ndio maana nilianza na kuyataja yale mliyoyafanya. Msije mkasema mheshimiwa ha appreciate hata hiki kikubwa tulichokifanya. I really appreciate. Lakini naomba muongeze juhudi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa TAKUKURU, mimi nimefurahi, nimekuja hapa, nimesikiliza shida zenu na mimi nimeeleza shida zangu, lakini nitoe wito kwa viongozi wa wizara, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, washirikiane na TAKUKURU. Haiwezekani wewe ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa una jengo kubwa, halafu TAKUKURU hana jengo, anakaa kwenye nyumba ya kupanga, halafu umeshindwa kumwakomodate. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote, wahakikishe wanatafuta maeneo ambayo kama kuna ofisi ya wilaya iko mahali na ofisi ya TAKUKURU ikiwezekana iwe hapo hapo, ili tusihangaike kutenga fedha zingine za kujenga za kujenga za kujenga. Mmesoma hapa mnataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato, na washangaa kwa sababu TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la gorofa liko kwenye mlima na ofisi ipo. Hiyo mnayotaka kwenda kujenga mnajenga ya wapi? Unajua, msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Chato wana ofisi ya TAKUKURU, lilikuwa ni jengo la TBA, wakachelewa kuingia pale, ilikuwa nyumba ya mkuu wa wilaya. Wakati nikiwa wizara ya ujenzi, nikamuita Hosea, nikaenda nikamkabidhi hilo jengo kwamba ni la TAKUKURU. Jengo zuri liko mlimani la gorofa. Sasa hiyo ofisi mnajenga ya nini tena nyingine? Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato wana kiwanja pale mjini. Chato Urban Area
Ninakuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
wanayo Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipeleke huyu hapa nani, spika anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu mmeenda mpaka Chato.
Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish, mimi sio egocentric. Hasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika najua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike. Msipeleke maeneo fulani ofisi mbili mbili. Ile ofisi ya Chato pale imejengwa na fedha za serikali. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, just be careful na ushauri unaoupata kwa watu wako. Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Na wauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu, alinyang'anywa. Na ni jengo la ghorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine wakati kuna wilaya hazina ofisi? Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa. Sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais.
Wala usiogope, hakuna wa kukufukuza.
Kwangu
Si uko TAKUKURU na wewe?
asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hii unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako Mheshimiwa.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU, tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo, wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani. Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU. Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi?
Kwa maana hiyo
Au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU?
kuna
Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba lile jengo ambalo lilitupatia lilikuwa ni makazi na kiongozi wa Chato hana nyumba ya kudumu.
nani?
Kiongozi wa wilaya ya Chato wa TAKUKURU, tukafikiri kwamba lile jengo libaki kwa la matumizi ya nyumba ya kwake ya makazi, alafu ndio tupate kujenga ofisi sasa.
Kaa bwana, nisije nikakuona nyota zako nilikupa za bure. Unajua kuna mambo mengine ulitakiwa hapo, wewe ni askari, ulitakiwa useme hapa, mheshimiwa, nitafuatilia. Usijaribu kutengeneza ubaya ukau neutralize in a terrible way. Mimi natoka Chato, ninajua hiyo ofisi inatumika kama ofisi. Mwanzoni walikuwa wamepanga mjini Chato.
Sasa kama mlikuwa mnajenga ya mtumishi, hapakuwa na sababu ya kuzungumza hapa kwamba mnajenga ofisi. Wewe si ndio umezungumza ofisi ya Chato? Ofisi na makazi vinaenda lugha moja. Unajua mtanivuruga hapa. Unasema ulipata shida ulipokuwa deputy, lakini ukaeleza tena baadaye kwamba ulikuwa unatumwa. Kazi ya deputy ni pamoja na kutumwa. Haya bana. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. CDF wasaidizi wako si huwa unawatuma? Si ndio kazi yake? Na bahati nzuri aliyekuwa bosi wako huyu hapa ni mkuu wa director wa intelligence. Kazi ya ukubwa si ni pamoja na kutuma? Najua message sent and delivered. Lakini naibu nitawateulia tu hivi karibuni, msiwe na wasiwasi. Ila tungekuwa tunapiga kura, kama mna mtu mnamjua ni super kabisa, yani mniambie hata hapa tu mimi nimteue, ambaye mnajua mkimpata huyu atamove vizuri. Mnaye jina nani? Nani miongoni mwa wafanyakazi ambao ni kweli mnajua huyu akiwa msaidizi wa mbunge itakuwa safi, anajua kung'ata na kung'atua vizuri? Nani? Wote mmetazamana. Basi mniache nifuatilie taratibu, nitampata mmoja nitakayewaletea. Ndugu zangu wa TAKUKURU, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi ya kwenda kufungua jengo hili lenye thamani ya milioni 143. Ninakwenda kulifungua moyo ukiwa unaniuma, moyo ukiwa umenyong'onyea, lakini ninazingatia kazi nzuri iliyofanywa na TAKUKURU katika kipindi cha miaka 5. Mungu wabariki wafanyakazi wote wa TAKUKURU. Mungu kibariki chombo hiki cha TAKUKURU. Mungu ibariki Chamwino, na ninajua kuna wakazi wa Chamwino hapa, wananchi wa hapa Chamwino, si ndio? Nimalizie tu kwa kusema ninawashukuru sana ndugu zangu wa Chamwino kwa kunikaribisha vizuri. Chamwino pazuri sana. Mimi nimeshakuwa wa hapa ndugu zangu, na nataka kuwathibitishia nitashiriki katika shughuli zenu pia, na ndiyo maana tumeamua kujenga hospitali pale ya thamani ya zaidi ya bilioni 3.9 ituhudumie wote wanachamwino na wale wote watakaopata huduma pale. Lakini Dodoma inapendeza, Dodoma pazuri. Kwa hiyo ndugu zangu wanachamwino, mimi ni mwenzenu pamoja na wasaidizi wangu wote ninaokaa nao, sisi hapa ndio tumefika. Muwatunze hao wasaidizi wangu wanapotembea humo vijijini, vile wanavyovipenda msiwanyime. Kama anapenda pombe anywe, kama anapenda ugali ni rende, msiwanyime. Nataka niwaambie tumeshafika hapa, na ndiyo maana katika sherehe hii sisi sote tupo, tutashirikiana na ninyi kwa nguvu zote. Mtuhusishe katika shughuli zenu za maendeleo pia. Chamwino tunawapenda. Ninajua mmefanya mchakato wa kura za maoni za kumpata mbunge, yale yatajadiliwa kwenye kamati kuu, lakini hata jina la Chilonwa halijiriji vizuri. Kama mtaweza angalau kwa mwaka huu Jina hilo likabadilishwa, badala ya kuitwa Chilonwa jimbo liitwe jimbo la Chamwino. Ninaona linaleta uzito zaidi. Lakini hili namwachia spika, namwachia na waziri mkuu kwamba walifikishe kwenye tume ya uchaguzi. Kama litaweza kubadilishwa hili jina, mimi nitafurahi, ili tujenge heshima ya makazi hapa ya Chamwino, makazi ambayo yalianzishwa na baba wa taifa. Na nimepata taarifa kwamba baba wa taifa Mwalimu Nyerere ana ploti yake na kishamba chake pembeni kule, na kuna mbuyu aliyekuwa anafikia pale. Tumeamua ule mbuyu baadaye iwe eneo la ukumbusho, na eneo lake alilokuwa amefikia shamba tutalizungushia fensi kwa ajili ya familia yake. Hata na mimi natafuta tafuta ploti huko itakapopatikana, ili siku nikimaliza muda wangu na mimi mkinikubalia, na mimi niwe hata na kashamba shamba huko kidogo, ila msiniletee fisi watani zangu. Lakini Chamwino ni pazuri, ni mji mzuri, unapendeza. Wananchi wa hapa ni watu wazuri sana. Niwapongeze viongozi wa wilaya hii kuanzia DC, mkurugenzi wa wilaya na watendaji wengine. Endeleeni kuupima vizuri mji huu wa Chamwino upendeze, na wananchi wasidhulumiwe maeneo yao ya ardhi. Kila mtu anayetaka kuchukua shamba la mwananchi wa hapa Chamwino lazima alipe fedha. Lazima alipe fedha kwa mujibu wa sheria. Sheria namba 4 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 pamoja na sheria ya matumizi bora ya ardhi. Ardhi ni mali kulingana na sera ya ardhi ya mwaka 95. Hii ni mali ya wana Chamwino. Chamwino oye! Chamwino safi! Kwa chama changu cha Mapinduzi, ninaomba tushirikiane, na mimi ni mwanachama mwenzenu. Kashirikianeni katika kukijenga chama. Kachapeni kazi. Kachapeni kazi. Sina uhakika kama mna ofisi nzuri ya chama. Mtakapoamua kuanza kuchangiana, msisahau na mimi nitatoa mchango wangu pamoja na Ndugai atoe mchango, makamu wa rais atoe mchango na waziri mkuu atoe mchango. Ila mkaanze kwanza ninyi kuijenga hiyo ofisi. Hii ni ofisi mahali pa makao makuu ya nchi. Chamwino ndiyo makao makuu ya nchi, hayatabadilika kamwe. Mashetani yote yashuke, yatakuta hapa ndiyo makao makuu. Kwa hiyo wanachamwino, mna bahati kwamba hapa ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Na kwa bahati nzuri, katika mipango inayokuja tutajenga barabara ya kuzunguka ya njia 4 inayoenda mpaka mjini na nyingine inazunguka hivi, inaitwa Ring Road, yenye kilomita 110 ya njia 4. Lakini treni ile ikishamalizika ile reli, itawekwa pia treni ya kuwa inatoka mahali kwenda mjini kila siku kwa ajili ya kubeba watu. Jiji la Dodoma litakuwa jiji kweli. Nataka niwathibitishie ndugu zangu wa Dodoma, hili ni jiji. Uwanja wa ndege sasa hivi wanatafuta mkandarasi. Uwanja ule utakuwa mkubwa kama wa Dar es Salaam, na hela zipo zaidi ya bilioni 500 zipo. Tunatafuta mkandarasi aanze kujenga ule uwanja mkubwa wa Msalato. Wakati tukisubiri ule uwanja mkubwa kujengwa, tumeamua ule uwanja wa hapa nao tuongeze mita 500 ziwe kilomita 3, ili ndege kubwa za Airbus ziwe zinatua hapa, wakati tunasubiri ujenzi wa uwanja ule mkubwa. Hapa ndio makao makuu.
Tunataka mtu awe anatoka hapa anakwenda London, anatoka hapa na moja kwa moja anakwenda Marekani, anatoka hapa anaenda Uchina. Na bahati nzuri ndege nazo zipo, na nyingine zitakuja 3, 8 zimeshakuwepo. Hii ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Kwa hiyo niwaombe watani zangu Wagogo, muendelee kuchapa kazi. Zabibu limeni, mahindi mlime, kila kitu. Na bahati nzuri siku hizi watani zangu hamuombi ombi. Huwa nawaonaga Dar es Salaam wanaoomba, sijui wanatoka wapi. Dodoma hakuna muombaji. Wanachapa kazi. Hongereni sana Wagogo. Wagogo oye! Ndugu zangu, nimekuja kwa kazi ya kupambana rushwa, na rushwa inapambanwa vizuri sana. Basi mniruhusu sasa niende nikafungue hilo jengo. Ila niwaombe samahani, ilibidi nikaliangalie kwanza kidogo. Lakini ukweli ninaenda kulifungua moyo ukiwa unaniuma. Lakini nitalifungua kwa heshima ya kazi kubwa mnazozifanya. Najua message sent and delivered. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa heshima hii.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chamwino oye! Magufuli oye! Naomba viongozi walioko meza kuu watashuka kuja kwenye eneo hili wakiambatana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia niombe viongozi walioko jukwaa la hapo chini VIP2 na wenyewe sanjari waweze kusogea katika eneo hili kuweza kuja kumsindikiza Mheshimiwa Rais kwenye kazi kubwa sasa ya uzinduzi rasmi wa majengo haya ya TAKUKURU wilaya hii ya Chamwino na mengine ambayo yamekwisha elezwa. Naomba sasa JKT Makutopola, naomba sasa tuanze kutumbuiza wakati viongozi wakiwa wanasogea katika eneo hili na wale ile kambi ile na nyie mnaanza yes. Yeah.
Lele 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 ho. Wakufungua jengo la wilaya Tanzania. Ole yupo yupo
Yupo Magufuli,
jembe kutoka Chato,
mtetezi wa wanyonge,
hapa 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 kazi tu.
upenda maendeleo.
Ale Magufuli ni moto,
Magufuli ni moto,
Mama Samia ni moto,
Mama Samia ni moto,
Ale Majaliwa ni moto,
Haya, asante bendi.
Majaliwa ni moto,
Taratibu bendi taratibu.
Brigadier Mumo ni moto.
Mheshimiwa Rais anapata maelezo, bendi taratibu. Mheshimiwa Rais anasogea, anaangalia picha za majengo ya ofisi ya TAKUKURU katika wilaya mbalimbali akiwa ameambatana na makamu wa rais. Anasogea kwenye eneo hilo. Naomba wapiga picha tujipange vizuri hapa sasa ili tuweze kuchukua picha nzuri za kumbukumbu. Anaanza kwenda kwenye eneo lililoko jiwe na kule atakuwa pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo, Waziri Mkuu yupo, Mheshimiwa Spika wanasogea. Naomba tusogee waandishi wa habari tukae vizuri. Naomba tuachie nafasi waandishi wa habari hapo vizuri ili tuweze kupata picha vizuri. Naomba waheshimiwa makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi, naomba tusogee pale. Mkuu wa mkoa wa Dodoma naomba usogee pale. Katibu mkuu kiongozi, naomba kwa pamoja kabisa sasa, 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fanfare kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania akizindua rasmi jengo hili la ofisi ya TAKUKURU lililoko hapa katika wilaya ya Chamwino hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu, sasa anasogea kwenye eneo lile kwa ajili ya kukata utepe. Naomba viongozi wale ambao walishiriki kuwa kwenye lile jiwe, naomba tusogee hapo, makatibu wakuu, mkuu wa mkoa, Wakuu wa vyombo, waziri wa mambo ya ndani, waheshimiwa wabunge, naomba tusogee pale tayari kabisa. Nitahesabu viongozi wa Chama cha Mapinduzi. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amelifungua rasmi kabisa jengo hili la ofisi za TAKUKURU wilaya hii ya Dodoma na zile zingine zilizoko katika maeneo mengine, na sasa amezindua ili peke yake ili jengo ili ofisi ya wilaya ya Chamwino. Naomba sasa klabu ile ya kupinga vitendo vya rushwa, naomba sasa muweze kuimba ule wimbo wenu maalum. Club, naomba chukua mic hapa kwenye hiyo band haraka haraka tafadhali. Club, haraka haraka tafadhali. Kitakachofuata baada ya Mheshimiwa Rais kutoka ndani ni upigaji wa picha. Upigaji wa picha, na niombe tu makundi haya yawe tayari, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu wasogee, viongozi wa dini naomba msogee karibu, wakurugenzi na viongozi wa PCCB naomba msogee karibu, viongozi wa mkoa wa Dodoma na wilaya zake pamoja na waheshimiwa wabunge msogee karibu. Alafu nitaomba pia klabu ya wapinga rushwa wawakilishi kwa maana ya wale wanafunzi. Naomba sasa tuendelee kutumbuiza wanafunzi, hakuna muda mwingine. Ile klabu tuendelee kutumbuiza kama mko tayari, vinginevyo basi tuwape nafasi sasa ile band waweze kutumbuiza. Hao niliowataja naomba tusogee karibu kwa ajili ya picha, picha ambayo naomba tusogee upande ule, tujipange upande ule upande wa pili wa zulia jekundu. Nitakapotaja majina ama vyeo basi tutakuwa tunakuja tunachukua picha alafu tunatokea upande wa kushoto wa eneo ambalo atakuwa amekaa Mheshimiwa Rais. Yeah. Kwa hiyo niombe niendelee kuwakumbusha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wasogee karibu, makatibu wakuu wasogee karibu, viongozi wa dini tunaomba msogee karibu, wakurugenzi na viongozi wa TAKUKURU tunaomba msogee karibu, viongozi wa mkoa wa Dodoma na wilaya zake zote pamoja na waheshimiwa wabunge naomba tusogee karibu, pamoja na wawakilishi wa klabu ya wapinga rushwa. Na utaratibu utakaotumika, tutakuwa tunaingia huku mkono wangu mimi wa kushoto, tukimaliza picha tunatokea mkono ule wa kuume. Kwa maana nyingine kwamba kwa wale ambao watakuwa wanapiga picha watakuwa wanaingilia mkono ule wa kulia, alafu watatokea mkono wa kushoto huku ambako jiwe liliko. Kwa hiyo naomba utaratibu huo ufuatwe, ndio utakuwa utaratibu rafiki kabisa, utaratibu ambao hautaleta msongamano. Kwa sasa naomba niwaachie vijana hawa waweze kutumbuiza, lakini pale nitakapokuwa natoa maelezo basi watakoma. Vijana wa klabu ya wapinga rushwa, dakika moja tafadhali, endeleeni.
Twakuamini Magufuli, twakupenda Magufuli, kwa uliyotenda ni mazuri. Twakuamini Magufuli, twakupenda Magufuli, kwa uliyotenda ni mazuri.
Bado Mheshimiwa Rais yuko ndani anaendelea kutembelea ofisi mbalimbali zilizoko katika jengo hili la TAKUKURU wilaya ya Chamwino jijini Dodoma.
Tanzania inang'ara.
Na burudani kutoka kwa vijana wa klabu ya wapinga rushwa inaendelea. Niwape dakika moja waweze kutoa ujumbe wao na sisi tuweze kuusikiliza.
Pamoja wote, tukutane wote wote, amani tudumishe mishe. Hapa kazi tu. Watanzania wote wote, shirikiane wote wote, haki zetu tuzilinde linde. Hapa kazi tu. Viongozi wote wote, wafanyakazi wote wote, amani itawale wale.
Naomba
Hapa kazi tu.
Daroda, nitakupigia, niko kwenye ratiba hapa Chamwino, nitakupigia sasa hivi. Naomba Mr. Ngailo tafadhali, unaomba uripoti kule ndani. Mr. Ngailo, popote ulipo, tunakuomba uripoti kule ndani. Lakini ile kwaya ya ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Dodoma tunaomba tafadhali isogee karibu na brass band. Brass band naomba sasa tutumbuize. Brass band tunaomba tutumbuize ile kwaya.
Wakae pale. Asante. Asante, asante brass band. Asante brass band. Asante brass band, tunashukuru. Asante sana brass band. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako tunaomba tupate picha za kumbukumbu. Picha za kumbukumbu. Asante Mheshimiwa Rais, tunaomba tutakuwa na picha. Picha ya kwanza Mheshimiwa Rais, naomba wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tunaomba tujipange nyuma kwa haraka haraka, alafu tutatokea mkono wa kushoto pale ambako utakuwa umesimama. Wakati huo makatibu wakuu tujiandae. Picha ya kwanza ni wakuu wa vyombo, naomba huko watokee huko. Afisa itifaki, naomba waonyeshe kwamba watokee huko. Mkono wetu wa kushoto. Asante, naomba sasa tutoke mkono wa kushoto. Makatibu wakuu, picha inayofuata ni makatibu wakuu. Wakati huo niombe viongozi wa dini mjiandae. Makatibu wakuu, viongozi wa dini muwe tayari. Tuna ngazi, tunaweza tukasimama nyuma kidogo, tuweze kusimama kwenye ngazi pale ili tuweze kupata picha nzuri kabisa. Wanasogea bado hawajatimia. Naomba tuchangamke kidogo makatibu wakuu. Asante, asante. Sasa picha inayofuata ni viongozi wa dini. Tunaomba tutokee mkono wa kushoto. Viongozi wa dini, naomba wakati huo wakurugenzi na viongozi wa PCCB tusogee karibu. Wakurugenzi na viongozi wa PCCB tusogee karibu.